Kama ilivyo ada na kawaida kwa bodi ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania TPLB, baada ya michezo kadhaa ya ligi kuu kuchezwa, basi hukaa chini na kufanya tathmini ya michezo hiyo na kisha kutoa adhabu kwa timu pamoja na wachezaji ambao walifanya makosa ya kinidhamu. Sasa hiyo jana bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania TPLB ilitoa taarifa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuhusu makosa ya kinidhamu ambayo yalifanywa na vilabu, mabenchi ya ufundi pamoja na wachezaji. Na katika makosa hayo, klabu ya Young Africans ambao ndo mabingwa watetezi wamekutwa na makosa mawili, lakini pia afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe naye pia amepigwa rungu baada ya kukutwa na kosa la kinidhamu. Ni makosa gani hayo? Endelea kulitega sikio lako kwa umakini. Sasa tuanze na nani? Afisa habari au waajiri wake? Okay, tuanze na afisa habari wa klabu. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkejeli na kumdhalilisha mwamuzi wa mechi ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club kupitia katika mtandao wake wa kijamii. Taarifa ya Ali Kamwe kupigwa faini hiyo inasomeka kama ifuatavyo na inukuu: baada ya kumalizika kwa mchezo tajwa, Ali Kamwe aliweka chapisho au posti katika ukurasa wake binafsi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambalo lilikuwa na picha ya mwamuzi huyo, huku akiunganisha na chapisho hilo na wimbo wa msanii wa muziki wa kizazi kipya Billnass uitwao Maokoto, kwenye mabano neno lenye maana ya fedha kwa lugha isiyo rasmi, aliloleta tafsiri ya kumuhusisha mwamuzi huyo na masuala ya fedha ama rushwa. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 46 ibara ya 10 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa viongozi. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo kutokea katika bodi ya ligi kuu. Sasa turudi kwa waajiri wake Young Africans. Klabu ya Young Africans imepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji uwanjani baada ya timu ya Ihefu kufunga bao la pili. Pia klabu hiyo hiyo ya Yanga imepigwa faini nyingine ya shilingi milioni 1 kwa kosa la maafisa wake wa benchi la ufundi kuonekana mara kadhaa wakipinga maamuzi ya waamuzi wa mchezo kati yao na klabu ya Ihefu kwa kumzonga mwamuzi wa akiba. Katika matukio kadhaa maafisa hao walionekana kutoka katika eneo lao na kwenda kwenye eneo la benchi la ufundi la klabu ya Ihefu. Bana, hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo jumla ya faini ambayo klabu ya Yanga wameweza kupigwa ni shilingi milioni 2, huku afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe akipigwa faini ya shilingi milioni 1. Bana, mimi niseme asante kwa muda huu na nikuahidi ya kuwa kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo basi usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports na jina langu mimi ni Florence Renatus.